Labda sikukuweka tumboni mwangu miezi 9 na nikakuzaa kwa uchungu. Kalega, kuanzia leo wewe sio mwanangu tena, sina radhi na wewe tena.
Ha! Nasemaje? Kama lazi ya mchawi inamkuta mtu, mwaga lazi tumwagiane hapa. Mwaga lazi, lazi haipati mchawi.
Wewe unafikia hatua kumwambia mama yako namna hiyo?
Mjomba nakuheshimu.
Wewe unataka kumfika mama yako namna hiyo? Huyu lazima mimi nikapambane naye. Haiwezekani kila siku awe na kutukana wewe. Na hili inaelekea limeuma sana mpaka unafikia kuja katika hali hii. Ah! Mtoto gani huyu wala? Yaani kama kuna kuwa na uwezekano mtoto wa namna hii unambadilisha tena chupa ya mbilimbi. Mtoto hana akili. Mtoto asikii unalomwambia. Kila siku tunamuita tunamkanya juu ya swala hilo. Mtoto anapeleka mwenyewe mkewe kwa mkunga. Tumemwambia kabisa hawa wakunga wa jadi hawana maana siku hizi. Wanaharibu vitu chungu mzima. Watoto wengi wanakufa. Asikie anakwenda pale. Na sijui mtu gani aliyemdanganya kufikia hatua hiyo. Hodi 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 hodi.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Yuko wapi kakako?
Hayupo, kaenda kule kwa shemeji yake mtaa.
Kuna nini?
Mtaa alikuja hapa baada ya kuchukia kusikia kama kaka kampeleka mke wake kwa mkunga wa jadi.
Ah, sijui maisha gani haya.
Mjomba, mimi nakuheshimu sana mjomba. Imekuwaje leo nyumbani kwangu umekuja na huyu mchawi?
Mama yako nadiriki kumwambia leo mchawi? Na upumbavu unaufanya we mwenyewe. Umechukua mkeo unapeleka kwa mkunga wa jadi. Kila siku tunakusema kuhusu swala hili. Umempeleka mkeo kwa mkunga wa jadi leo. Umeona watoto wawili wamepotea, watatu wanapotea. Wenzio wote hapa kijijini wanapeleka watoto wao hospitali. Na kama huyu angekuwa mchawi dada yangu, angenizuru mimi na familia yangu. Lakini unaona si leo mpaka leo tupo wazima. Huu upumbavu wako mwenyewe. Yule bi mkubwa ameshachoka, hawana uwezo kabisa wa kuzalisha yule. Unapeleka huko watoto wanakufa, wenzio wanazaa watoto wao wanaishi salama hapa.
Mjomba, mimi sio mjinga mke wangu kumpeleka kwa mkunga jadi. Mimi nadumisha mila na desturi zetu za Afrika. Kwa nini wewe unaniambia mimi nimpeleke mke wangu hospitali?
Upumbavu huu unaofuata wewe wa mkunga wa jadi ndio umefanya watoto unapoteza huyu watatu, na unagombana na mama yako, na hatimaye utagombana paka na mimi.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Lakini kama unataka kuongea na mimi, naomba huyu mchawi wako mtoe nyumbani kwangu.
Basi imetosha. Kalega, labda sikukuzaa wewe, labda sikukuweka tumboni mwangu miezi 9 na nikakuzaa kwa uchungu. Kalega, kuanzia leo wewe sio mwanangu tena, sina radhi na wewe tena.
Ha! Nasemaje? Kama lazi ya mchawi inamkuta mtu, mwaga lazi tumwagiane hapa. Mwaga lazi, lazi haipati mchawi.
Wewe unafikia hatua kumwambia mama yako namna hiyo?
Mjomba nakuheshimu.
Wewe unataka kumfika mama yako namna hiyo?
Na mgeni. Karibu. Eti Majisu. Karibu.
Hivi dada, ukinitazama hivi nafanana na uchawi?
Una maana gani lakini?
Leo Kalega amenitukana sana. Amenitukana sana na zaidi ya sana, akidai mimi ni mchawi na mimi ndio ninayemuulia watoto wake. Sasa sijui kuwa katika kukaa yenu labda ndio ulimwambia mimi mchawi au mlishauriana vipi, sijui hilo.
Mimi nitaanza anzaje kumwambia mambo kama hayo? Ni kazi yangu ya ukunga kuzalisha. Mwambie mambo ya uchawi mimi napiga ramli.
Imeniumiza sana. Nimeumia sana. Na kama sio ingekuwa kaka yangu kunishauri, nisingeweza hata kufika kuja kumuona mgonjwa.
Lakini Binti Majisu, mimi nilichomwambia akaangalie, kwa sababu hii hali sio ya kawaida. Wewe mwenyewe unajua mimi nazalisha watu wangapi hapa na watoto wanakuwa. Lakini kama alienda huko kwa mganga akaambiwa hayo, mimi hayo hayanihusu wala sijui.
Sawa. Mungu peke yake ndo anayejua na yeye pekee ndo atakayenilipia. Haya, vipi mgonjwa anaendeleaje?
Kwa kweli hali ya mgonjwa bado. Ingia tu kama. Wewe ingia tu ndani.
Hey! Chilumbu Mnali. We. We Chilumbu Mnali. Binti Majisu, umefuata nini hapa kwenye huu mji? Hivi hujachoka tu? Hujachoka kulilia mwanangu eh? Eh? Huyu mtoto wa tatu unamtafuna. Leo unamtaka mke wangu mama. Unataka kumla eh?
Tafadhali Kalega. Huyu ni mama yako. Si vizuri hayo maneno unamtolea.
Hakuna Chilumbu Mnali. Huyu hastahili kuitwa hata mama huyu kwenye hii dunia. Haiwezekani mimi watoto wangu watatu wanamla yeye. Kweli? Mimi najuta kwani nimezaliwa kwenye tumbo la huyu mama. Mungu, mimi kwani umenizalisha hapa?
Bas! Imetosha.
Chilumbu Mnali, mimi nimetoka kwa mganga. Tena kanihakikishia wewe na Binti Majisu mnashirikiana kula watoto wangu.
La!
Ndio. Unakataa nini? Mimi nilikuwa sijui, kumbe wewe na Binti Majisu mama kweli mnashirikiana kula wanangu. Kweli wewe Kilumbu Mnali unanifanyia mimi hivi? Kumbe unakula wanangu?
Sio kweli.
Si watu mkangu. Si watu.
Tangu lini kama?
Mwanangu.
Abe mama.
Mwanangu unaumwa. Yaani ni wazi mtu yeyote atakapokuona atagundua kama wewe unaumwa. Mpaka rangi imebadilika. Unafikiria nini juu ya hilo? Hebu nenda hospitalini mwanangu. Kule hospitalini utapata tiba. Utatibiwa na utakuwa salama kabisa.
Mama, si unamjua mwanao lakini. Mama, mimi sio kwamba sitaki kwenda hospitali. Lakini hilo neno hospitali mwanao ndo hataki hata kulisikia. Ukitaka ugombane na Kalega, ukitaka akushikie panga, mwambie nataka kwenda hospitali. Yeye kashikilia tu mambo ya waganga, sijui jadi. Mama, naumia. Na hivi amesema kwamba kila kitu nimwachie yeye.
Nisihangaike kwa kitu chochote mama. Nimeamua kumwachia Mungu tu.
Ni kweli mwanangu, hata mimi sipendi ugombane na mume wako, lakini kwa hili inatupasa tusimame ili uweze kupata tiba. Yaani mimi natafakari kwa kina, sipati jibu. Nalala nakosa usingizi kabisa nikifikiria hili. Hii akili ya ushirikina, hii chembe chembe ya ushirikina ameipata wapi? Maana kama ingekuwa labda yupo ambaye amemlea tofauti na mimi, basi ningesema labda amepata kwa yule, lakini mimi sina hizo tabia. Yeye ndo amesimama kwenye ushirikina, yani hasikilizi yoyote. Mimi naona afadhali kidogo hata wewe kidogo anakusikiliza. Hebu niambie mwanangu, likikupata kubwa hapa, ndugu zako wakisikia kule au wakaja wakashuhudia kubwa lilokukuta, si tutakuwa wageni wa nani? Achilia hao basi, majirani wanaotutazama hapa, kila mtu na sasa hivi kila mtu anasikilizia kwetu. Kutokana na hali yako, kila mtu anatambua kuwa wewe sasa hivi uko katika hali gani, na wanakuona huende hospitalini. Basi kila mtu sasa hivi masikio yake yako kwetu, tunafanya nini? Mama, nakuomba ongea na Kalega vizuri sana, tumia mbinu zako zozote mpenzi wangu, naamini atakukubalia uende hospitalini mama.
Mama, mimi nakuelewa, lakini Kalega hasikii. Mama, usinione mimi nafuata kwamba anasema hiki nafuata, anasema hiki nafuata. Ni vile naepuka, nishachoka kupigwa na kutukanwa mama. Nimeamua kumwacha mwenyewe afanye chochote anachotaka yeye. Akinipeleka hospitali sawa, asiponipeleka pia sawa mama. Na ndio maana nikasema kwamba kila kitu namwachia Mwenyezi Mungu.
Yaani wanaume wengine wanapata bahati sana. Mwanangu mimi nasema ni mwanamume ambaye amepata bahati ya kupata mke kama wewe, lakini hajielewi. Wenzangu wanazaa watoto wenye busara, mimi sijui nimepata nini.
Mume wangu, mimi naumwa, naomba niende hospitali. Naona aibu majirani wanapokuja kunitizama, wanaongea vitu vingi sana, na mimi ni binadamu, nimeumbwa na aibu. Naumia mume wangu, tafadhali naomba unipeleke hospitali.
Mke wangu si watu. Mimi najua watu wataongea mengi sana juu yetu. Mimi ninachokuomba usiwasikilize majirani. Majirani wana husda na sisi mke wangu. Mimi sio kwamba nimekaa tu. Mimi nahangaika mke wangu kwa ajili yako. Wewe unajua mimi ni jinsi gani ninavyokupenda si watu. Mimi ningekuwa wewe sikupendi au sikuthamini, nisingesubutu kukuhangaikia hivi. Lakini nataka nikwambie jambo mke wangu. Hizi zahanati ambazo watu wanazizungumzia nikupeleke, wanataka tu kutumaliza. Hizi ni kampeni za wazungu. Sisi ni Waafrika, lazima tutumie kinga zetu asili. Mke wangu, niamini mumeo, kuna jambo tutalimaliza. Nimezungumza na bwana Chikunde Mbala Mwamizi Mlungu. Likishaisha hilo, wewe utapona, utarudi kama zamani, si watu. Sijui unanielewa mke wangu?
Nakuelewa mume wangu, lakini naumia.
Basi nyamaza, usilie. Ndio dunia hiyo mke wangu. Unasikia mke wangu?
Mjomba, kumbe upo umerudi.
Mjomba vipi? Nipo hapa natoa makumbi haya, kuna vijana wamevua visamaki vyao huko Vikambale. Kwa hiyo nataka niandalie andalie makumbi haya nipate kijela cha sigara mjomba wako.
Mjomba, nimekumbuka kitu. Hivi una habari kama mama mdogo anaumwa afu anafanya siri?
Mamako mdogo anaumwa afu anafanya siri?
Mama mdogo anaumwa.
Wewe umejuaje kama anaumwa?
Jana nilienda kule kumsaidia nikamkuta anaongea na bibi Makalega kuwa anaumwa tangu ajifungue bado anaumwa, alafu hataki kwenda hospitali, mama yake anamkataza.
Yaani anaumwa afu anafanya siri. Kakaa tu kisa anamuogopa mmewe, mpumbavu kabisa. Alafu huyu Kalega ni nani? Anajua kabisa mkewe anaumwa, alafu anamzuia kwenda hata hospitali. Hauwezekani upumbavu, siwezi kuvumilia. Huu ujinga sivumilii, nimechoka kuvumilia ujinga kama huu. Ye ni nani hapa kijijini? Anajifanya ndo kidume sana eh? Sisi wote vidume, ila wenzetu tumeamua tu kustaarabika. Pumbavu, hebu kaniletee panga langu.
Panga tena mjomba.
Niletee panga langu. Kwa sababu naona yeye kama kanuia shari huyu mpumbavu. Sasa na mimi ngoja niende kishari. Kwa sababu mimi mwenyewe shari mjomba naijua vizuri. Naijua tena sana. Mimi nimelisi kwa baba yangu ujue shari. Kalete panga langu.
Sasa ukienda kule mjomba ukinitaja mimi.
We mjomba sikutaji, kalete panga langu. Kaniletee panga. Huyu naona kanuia shari huyu mpumbavu. Mimi nataka nimuonyeshe kama mimi mwenyewe hapa kijijini boni hii hia. Mimi nimezaliwa hapa. Mpumbavu huyu. Changamka basi. Watu wanaumwa afu wanaita kuficha ficha ugonjwa. Kalega! Wewe Kalega!
Kaka, kelele hizo vipi?
Huyu mpuzi yuko wapi?
Ilopanga vipi?
Sio hilo panga vipi? Nimemfuata huyu mpuzi mwenzio. Yupo kwanza humu ndani?
Hayupo.
Sasa sikiliza. Mimi nimekuja hapa sitaki kusikia lolote. Nimekufuata hapa twende hospitali.
Kaka, usijisahau. Mimi hapa nimeolewa. Kalega ni mume wangu na siwezi kutoka hapa mpaka yeye aje hapa.
Dada, najua kabisa wewe ni mke wa mtu, lakini huyu mumeo ni mpumbavu. Dada yangu nakuangalia kabisa naona unaumwa. Nikuache ndani humu kweli? Haiwezekani. Wewe twende tu hospitali. Huyu mpuzi nitajuana naye mimi, usiogope.
Kaka, mimi siwezi kuondoka. La sivyo mtafute yeye huko aliko, akikubali mimi niende hospitali nitaenda. Na unajua mwenye sio kwamba mimi nakataa kwenda hospitali. Napenda, lakini yeye mwenyewe hataki. Mimi nifanyaje kaka?
Hapa nakwambia hakuna cha nini wala nini. Mguu kwa mguu mimi na wewe hospitali.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Ni kweli mwanangu, huwezi kutoka kwenda hospitalini bila ridhaa ya mume wako, lakini unaumwa, hivyo nakuomba toka tuende hospitalini. Mi niko pamoja kabisa na kaka yako.
Mama, mwanao si unamjua lakini mara ngapi umetukana kwa sababu yangu? Nimechoka mama, nimechoka kukusababishia matatizo.
Ni kweli mwanangu, wewe acha anitukane, anipige, anifanye chochote kile, lakini ninachokitaka mimi ni wewe upone. Kwa hiyo utoke hapo mwanangu, tuende hospitalini. Wanasema ganga ganga ya mganga umwacha mgonjwa na matumaini. Twende hospitalini kule mwanangu, utapata salama.
Huyu mama yake nani? Mama yake Kalega. Lakini yupo upande wetu sisi kwa kujua kabisa yule mwanae ni mpumbavu, mwenda wazimu. Eh? Hivi una shida gani dada yangu? Siwezi kukutupa mimi. Mimi na wewe damu moja. Yule mpumbavu tayari anaonekana kama anataka kukutelekeza. Mimi siwezi kukutelekeza. Mimi ni dada yangu wewe. Na hasira na wewe. Na uchungu na wewe. Wewe usiniambie chochote hapa. Hapa mimi na wewe mguu kwa mguu hospitali. Yule akutupe, mimi nikutupe. Nani atasimama na wewe dadangu? Mama yetu yupo pamoja na sisi. Twenzetu hospitali.